Tafadhali wanawake wetu, unajua wakati mwanamke ameguzwa, society yote huwa inarally behind mwanamke, lakini wakati mwanaume ameguzwa, nyinyi wote mnanyamaza na mnasema tumechapwa na mabibi juu sisi ni waoga.
E bwana, mambo yameweza kuchemka chemka hapa mtaani, na hii ni baada ya mwanadada mmoja mfanya biashara anayejulikana sana, anaitwa Dama ama ukipenda Damaris. Sasa huyu mwanadada siku ya jana, baada ya Reverend ama Bishop Ben Kiengei, mpenzi wake wa zamani, alipokuwa akihubiri pale kanisani, akahubiri mambo ya jambo lililoweza kufanyika wiki iliyopita. Lakini kabla tuyasikilize hayo, nataka kukuambia hapa ni EMK Eve Media Kenya. Hapa ndipo kituo bora zaidi kinachokuletea habari na stories zinazo trend kila kuchao. So make sure ume like, ume subscribe.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Twende nayo. Sasa huyu mwanadada baada ya hao kutengana kwa njia isiyokuwa yenye waliachana kwa njia fulani yenye inaudhi. Sasa wanasema wako na machungu machungu tu. Sasa hivi kama wewe ni mgeni hapa 254, nataka nikueleze hivi. Ikafanyika, huyu mwanadada anaitwa Florence aliweza kumshambulia bwanake pale Pastor Elias kwa gari, akamgonga, na yeye sasa inasemekana kuwa Pastor Elias alienda akamdunga dunga ule mwanadada. Hatujathibitisha kama ni ukweli ama ni uongo, hapo hatuna evidence, so hatuwezi ongelea hilo kwa kuwa hatuna evidence. Sasa huyu mwanadada mwenye alikuwa amekatakatwa, hatujui alijikata ama alikatwa. Hapo hatuwezi kuja tuseme tunajua, huwezi sema unajua na hujui, kwa kuwa ukweli hatujui. Sisi zote tuna act, nchi mzima ina act on rumors. Hakuna mtu anajua hapa ukweli. Ukweli iko na Florence na Pastor Elias, hao ndio wanajua ni nini kilichoendelea hasa, because hatujaonyeshwa pale kwenye kamera kama ilifanyika hivyo. Sisi tuliona tu wakati aliweza kushambuliwa pale, alafu kisha akaenda hapo nje na bawabu. Hiyo maneno tukaweza kuimalizia wapi? Hapo. Sasa huu mfanya biashara anaitwa Dama ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukuja kuposti na kuweka paybill waweze kusaidia yule mwanadada anaitwa Florence ati aweze kumlipia hospitali. Ile jambo likaweza kupingwa sana sana, liweza kupingwa sana. Sasa siku ya jana mambo yaliweza kuchemka chemka pale. Bishop Ben Kiengei alikuja kusema hadi wakachukua paybill wachangishe haraka haraka.
Wamepiga mwanamke apigwe achomwe, mugathondeka nginya paybill number, mucangithirie mutumia tondũ nĩ ahutio, no wathondekire ũyũ amũteithie.
Sasa ule mwanadada ni ex wake Bishop, alisikia uchungu sana juu aliona e bana, si hapa ni mimi nalengwa. Akakimbia pale upande wa Facebook kwenye mtandao akaweza kuwrite hili message. Nataka kusomea hili message lenye Damaris aliweza kuliandika pale, sio message mzuri. Nalianzia kutoka mwanzo hadi mwisho. Asante sana mashabiki, nimepokea zile video zote za yule askofu mlevi aliyepigia debe mauaji ya wanawake kwenye madhabahu. Akiulizwa kwa nini hatujarudi hospitali kuchangisha. Mnakosa kwenda hospitali saa hizi kwa nini? Ule bishop ati ndivyo aliweza kuuliza. Kwanza amemuita askofu mlevi. Askofu Mlevi. Mi siwezi kana, siwezi kuja hapa niwaambie huyo askofu sio mlevi wala ni mlevi. Kwa kuwa mimi hatujai enda kulewa na yeye, hatujai kuwa tukikunywa pombe na yeye, so siwezi kataa wala siwezi itikia. Jamani, tunashikamana hadi hapo. Hiyo ni ujumbe wa Damaris. Tuendelee na ujumbe mrefu mrefu. Kwa sababu tu nilimtembelea Shiko sababu ile Jumapili imekuwa shida na mada kwenye madhabahu. Aibu kwako. Hata rais anapigana dhidi ya GBV, yani gender based violence, lakini wewe uko hapo ukipiga kelele za kipuuzi na kuthibitisha jinsi mwenyekiti wako ni mtakatifu baada ya kumshambulia yule mwanadada mara 18. Sasa hapa Damaris anatokezea kusema ni kama Bishop Kiengei alikuwa anaenda kumtetea treasurer wa kwake Pastor Elias. Sasa hapo hatujui kama ni ukweli ama ni uongo. Sasa hapo tutajua aje alikuwa anamtetea. Juu ukisikiza ile video alisema hakuna mtu awe bwana awe mke anafaa kupitia majeraha ama haya mambo ya GBV. Hakuna, hakupendelea upande wowote. So I can definitely say Damaris wa huyu alimisquote the bishop. Aliweza kuchukua kile alikuwa anataka kukisikia kwake, akaichange, akatilt na kuweza kujitengenezea mambo ya kwake. Tuendelee na hilo tu. Je, una chuki kiasi gani? Huyo ni sasa Damaris anauliza, una mabinti? Utapona lini na kuendelea na huduma yako bila kuwashambulia watu kwa mambo ya binafsi? Mungu akusaidie kuponya majeraha yako ili uanze kuhubiri bila kushambulia watu kwenye madhabahu. Madhabahu ni ya kuhubiri, si mahali pa kulipiza kisasi ama kumwaga hasira. Hebu niweze kuangalia hapo. Akaendelea, ukishindwa kuhubiri kuja ukunywe pombe usipojificha. Kama hujajificha anamuita kuja ende akunywe pombe, sijui anamuita bypass ama anamuitia wapi. Sasa hapo Damaris ni yeye tu anaweza kutuambia. Sasa akaendelea kwa matusi, wewe na waliokuzunguka naweza washibisha pombe na nyama hadi mkose pahali pa kwenda pengine. Mukishiba mukuwe mnanitusi huku mkwende na huko. Kwanza wewe hujatahiri. Bana hii. Wambea. Sasa niulize, hili ni swali la ndani kwa ndani, mimi sielewi. Damaris alikuja akaambia Bishop Ben Kiengei kuwa hajatahiriwa. Hapo mimi sina jibu kwa hilo. Juu ni yeye walilala na yeye, so ni yeye anaweza tu tuambia kama amekatwa ama hajakatwa.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Lakini mi niko na swali moja tu. Wakati mlikuwa kwenye mapenzi na ule Bishop Ben Kiengei, yani Damaris, ule wakati mbona hukuja mbele yetu kutuambia hajatahiri? Mbona sasa hivi? Mbona sasa ndo umekuja na hii ujumbe? Hainimake sense? Kwangu hai make sense hata kidogo. Sijui kama kwako inakumekia sense, lakini hapa upande wa kwangu hainimake sense. Ungetoa ule ujumbe ile wakati, lakini sio wakati huu. Hii sasa kujaribu kufix haya maneno ni kaa kuleta machungu kwenye mtandao. We hujakubali kuwa yaliisha, uende tu ugange yajayo.
Damaris, ili comment uliweza kucomment na ulijua ulicomment vibaya. Kwa nini nasema hivi? Ulijua ulicomment vibaya mambo ambayo haistahili, kwa kuwa baada hayo uliweza kuweka maposti zingine, alafu ukafunga comment section kabisa, watu hawezi comment. Hiyo inaonyeshana hata wewe unajua kuna kitu mbaya ama mbovu uliweza kulifanya. Hey. Hey. Healing is a process, a very big process. Haya makubwa haya. Hawana adabu hawa. Kwenye mtandao tu mtafarukano, vita ya pindi na pinde. Kisha walamba. Kisha walamba. Hey. Maneno hayo magumu kweli kuyaelewa. Huwezi jua hapa kulienda nini, kuliko nini. Mambo hapa tunaingia na style ingine, sijui tutaingia na gani. Anguka nayo. Hapa tunaanguka nayo. Sasa si tunangoja tu reply tu pale. Tunajua hapa kwenye hii wiki chai itakuwa mengi kwa kuwa udaku, lakini siku zote naambia sisi wa Kenya tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwenye umbea, mimi natega masikio yangu tu nijaribu nisikie sauti kidogo tu hivi. Mambo hapa yataendelea kuchemka chemka. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. Kumbuka kulike, kusubscribe ili usipitwe na story zinazo trendi kila kuchao. Tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.